Tazama baadhi ya wachezaji ambao wametoka katika majeruhi. Pacome Zouzoua akiwa amepewa asilimia 85 mpaka sasa, Khalid Aucho asilimia 80, lakini kwa upande wa Kibwana Shomari pia asilimia 60. Unadhani wanaweza karejea katika utimamu wa mwili kuelekea katika mchezo ufuatao?
Yes, hao wachezaji wanaweza kurejea lakini bado si kwa asilimia 100. Unajua mchezaji anapoumia anakuwa muoga pia anapokuwa anarudi. Mchezaji kama Aucho ambaye jeraha lake alikuwa dogo, huyu atarudi, lakini fitness yake itategemeana na namna ambavyo mwalimu atamuona baada ya kutrain na timu na kuanza kucheza na kwenda kutafuta mpira, kwa sababu huyu ni mchezaji anayekaba, anayesaidia pia timu kutafuta mabao. Lakini mtu kama Pacome amekuwepo kwenye national team, nimeona alikuwepo bench, manake wasingemruhusu mchezaji akae bench kama hayuko fit. Anaweza kuwa fit, na ndio hawa wachezaji ambao wamekuwa kwa kiwango kikubwa sana wanaisaidia Young African. Upande wa Kibwana na yeye anahitajika sana, kwa sababu ukiangalia upande yao 50 kwa 50 automatically huyu mchezaji ni asilimia ndogo. Hamstring ukiumia hauwezi kuwa 2 weeks ukarudi. Kwa hao wachezaji kurudi watarudi wakina Aucho, lakini fitness yao haiwezi kuwa the same kama tulivyowazoea. Mchezaji anayecheza kila siku ni tofauti na mchezaji ambaye atakaa benchi kwa sababu anauguza jeraha, na hata akipona hawezi kuwa sawa kwa asilimia 100. Kwa ngoja tuone, lakini itakuwa ni ahueni kidogo kwa timu na hata kwa mwalimu kwamba wachezaji sasa anawaona wamerudi, anaanza kuwapangia majukumu. Na ukiangalia mechi nyingi za Yanga, Aucho anapokuwepo utulivu unakuwa ni mkubwa, Pacome anapokuwepo utulivu unakuwa ni mkubwa. Wanaweza kamisi au kulia, lakini bado kuwepo kwa wachezaji ambao ni wa muhimu sana, hasa eneo la ushambuliaji na eneo la kiungo, kidogo kuna kitu kitaongezeka ama kinaweza kikapungua ile pressure iliyokuwepo ndani ya kikosi cha Young African.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.